Wiki hii Barnaba ameachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Mapenzi Jeneza, akiwa na maana kwamba mapenzi yanaua, mapenzi yanaweza kusababisha kifo. Ni true story, ameandika kutokana na kile ambacho kimetokea katika maisha yake ya hivi karibuni. Aliyekuwa mchumba wake Zuu, ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kiume aitwaye Steve, alidaiwa kwamba alimkimbia pale alipokuwa wakiishi na akawa amekwenda kuanzisha maisha mengine, na sasa hivi ana mpenzi mpya ambaye jina lake anaitwa Brown. Na kama unamfollow katika Instagram au Snapchat utakuwa unaona jinsi ambavyo anamposti, anaonesha jinsi ambavyo anampenda sana. Na hivi karibuni alipost picha akiwa na huyu Brown na akaandika ujumbe kwamba kwa kipindi cha miaka 5 hakuwahi kuwa na furaha, lakini baada ya kuwa na Brown basi amepata furaha, ni kitu ambacho alikuwa hajawahi kukipata. Alimaanisha kwamba katika kipindi chote ambacho alikuwa akiishi na Barnaba hakuwa na furaha, hakuwa anapata heshima, hakuwa na amani ya moyo, lakini sasa hivi maisha ni mazuri sana. So kwa mwanaume kwa kweli, ukisikia kitu kama hicho, ukizingatia kwamba umekimbiwa, inauma sana, inauma kweli kweli, na hiyo bila shaka ilimuuma sana pia Barnaba. Kwa hiyo kule kuumizwa kwake kote akaamua aupeleke katika wimbo wake, akaandika wimbo ambao unaitwa Mapenzi Jeneza. Ni wimbo wenye hisia kubwa sana, wenye feelings za hali ya juu. Ameandika maneno yanayoweza kukuuliza. Kwa mwanaume sio siri, ukiimagine kile ambacho anakipitia Barnaba, ukavaa viatu vyake, utapata ile hisia ambayo anaiwaza. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya mashairi. Anasema, nilimpenda miaka 9, penzi la miezi 6 likakatiza upendo. Hapa anamaanisha kwamba amempenda Zuu kwa miaka 9, lakini baadaye akaja kupata mwanaume ambaye walidumu kwa miezi 6, lakini akasahau yote ambayo amepitia na Barnaba na akaenda kwa huyo Brown. Chuki akazidisha na kuihamisha malengo. Najutia muda kupoteza malengo, kama kinywa kakitia pengo. Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma na moyo sio chuma, na mapenzi hayana komando, na moyo wangu kaubeba kwenye rambo. Niliforce kupenda pengine eti nafsi itatulia, ila wapi kipendacho roho hula nyama mbichi. Sina budi kukubaliana na uamuzi aliochukua, kama mpenzi nitampata mwingine na nafsi itatulia. Anasema hapa ni hii, nadhani chorus yatakwisha, hizo nyodo za kupostiana Instagram yatapita, mara Snapchat mara Facebook. Nitaacha kulia, najikuta nashindwa, kuna muda nawaza upumbavu, vile ulivyonibidua na naye unambidua vile vile, nawaza vile ulivyomhemea naye unamhemea vile vile. Hapa Barnaba anasema kwamba anawaza jinsi ambavyo alikuwa akifanya mapenzi, then akifikiria namna ambavyo alikuwa akimfanyia, walivyokuwa wakifanyiana, anafanyiwa vile vile na huyo mwanaume mwingine. Kwa hiyo inamuuma sana imagine kitu kama hicho. Ni mawazo tu, sina plani za kurudi kwa alivyoniadhibu, e bwana usisikie. Hizo nyodo unapiga simu unajitia hunijui, mara unakata, mara unampa mpenzi wako simu kunitukana. Unajua hii inawatokeaga watu wengi sana pale ambapo unakuwa unampigia mpenzi wako alafu mmekosana, anakata simu ama anampa mwanaume mwingine, hebu mtukane huyo, kwambia wewe nani, acha kumsumbua mpenzi wangu bwana. Unajua zile zinauma sana ukizingatia kwamba ni mtu ambaye umezaa naye, mlikuwa mna future, mlikuwa mmepanga mambo mengi, lakini sasa hivi amepata bwana mwingine, basi anakutesa kweli kweli. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwa kweli Barnaba imemuumiza sana. Inaonekana kwamba alikuwa anampenda sana Zuu, sijui nini ambacho walikoseana hawa. Lakini kitu ambacho nimekiona ni kwamba hata Zuu mwenyewe ana support pia wimbo, ameposti cover ya wimbo wenyewe, ikimaanisha kwamba anataka kuonyesha kwamba hana tatizo naye. Lakini kiukweli sidhani kama Barnaba hiyo kitu anahitaji sana kutoka kwa Zuu sasa hivi. Kitu ambacho Barnaba alikuwa anahitaji ni labda warudiane na amuheshimu, na kama mambo ambayo yalitokea hapo katikati wayamalize na warudishe penzi tena. Lakini I guess hicho ni kitu ambacho hakiwezi kutokea tena. Na sasa hivi Barnaba ni mwanaume ambaye bado anaumizwa, bado anaumia, na anavyomuona mpenzi wake akiwa na huyo bwana mwingine na anamposti sana, anaonyesha anavyompenda, kiukweli inamuuma sana. Inauma zaidi kama bado anamfollow kwenye Instagram, anamuona kwenye Snapchat. Nadhani hiki sio kitu kizuri sana kumfollow ex wako kama bado unampenda na ukawa unaona anachokifanya. Ningeweza kukuwekea wimbo huu hapa, lakini kutokana na mambo ya corporate ya YouTube sitaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo utafute wimbo unaitwa Mapenzi Jeneza, uko Mkito, unahisia sana, na Barnaba ameimba Maneno kutoka moyoni. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kuweza kupata uchambuzi mwingine wa ngoma kama hivi.